Matumaini yaliyokuwa nayo Samuel Kinyanjui mwenye umri wa miaka 30 ya kutolewa risasi kwenye makalio aliyopata wakati wa maandamano ya Gen Z yamechukua mkondo mwingine baada ya usimamizi wa hospitali ya Ladnan kuwa kwa njia panda kutokana na sitofahamu ya nani atakayepokezwa risasi hiyo. Samuel alikuwa amepangiwa kufanyiwa upasuaji huo mapema leo, ila stakabadhi za kumuidhinisha kutoka kwa kituo cha polisi zilikosekana. Mwanahabari wetu Frida Okachi sasa na uketo wa taarifa hii.
Mapema leo alifika katika hospitali hii mwendo wa saa 3 asubuhi akiwa mwingi wa furaha kuwa mateso ya uchungu wa kipindi cha miezi 14 yangefikia tamati. Ila muda ulivyozidi kusonga, mabadiliko ya uratibu wa upasuaji huo yalizidi kudidimiza matumaini yake. Zaidi ya saa 5 akiwa kwenye sehemu ya kusubiri kumwona daktari, kisha akapokea habari kuwa hawezi kufanyiwa upasuaji wa kuondoa risasi hiyo.
I was scheduled for the theater. In fact, you can see even I have the admission card here. But unfortunately, the doctor has told me that it's not going to happen today.
Uso wake ukionyesha huzuni kufuatia habari zilizosisitiza kuwa lazima awe na barua kutoka kwa IPOA au shirika la kutetea haki za binadamu kubaini ni nani atakayepokezwa risasi hiyo.
I'm just heartbroken because I don't know now where to start from. Because at my condition, I'm not so flexible to move. I have to hire cabs now telling me to go again and trace the offices of the IPOA.
Awali, kabla ya kufika hospitalini, alimjulisha daktari wake vizingiti alivyokuwa akipata katika vituo vya polisi vya kutoa stakabadhi za kuwezesha upasuaji wake.
Githurai Police Station sent me to Kasarani, Kasarani sent me to Githurai. When I shared with my doctor, Dr. Sang, he told me that I come with the discharge summary from KNH.
Samuel amelaumu serikali kuingilia shughuli ya upasuaji huo huku akitafuta msaada zaidi.
But I'm very sure that this now government issues about the bullet getting out.
Daktari wa upasuaji ameeleza kuwa sababu kuu ya kuwa na stakabadhi hiyo itawezesha wahusika kuchukua risasi hiyo kutoka kwa hospitali hiyo na kuwaepushia lawama kuwa hospitali inashughulikia wahalifu.
Despite the fact that Samuel has a document from Kenyatta National Hospital showing that he was admitted there with a bullet, we also need a document from the authorities to show that they are aware of the case. And then we'll also need them to take the bullet for forensics or for whatever reason they'll want.
Ombi la Samuel ni kupata jinsi ya kuondolewa risasi hiyo ambayo imemsababishia mahangaiko sio haba, yakiwemo kukosa marafiki na hata ajira.
I don't have anything against anyone. I first want my health to be okay.
Frida Okachi, NTV.